Kitabu hiki cha Isaya 42 mstari wa 22 asema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Yohana 10:10 anasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, na alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Baba, naomba ulibariki neno lako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Na kusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Atukuzwe Yesu aliyekubeba leo na kuja hapa. Atukuzwe Yesu aliyekulinda na kukufikisha hapa leo. Tuko hapa lengo moja, na kongamano letu kubwa la urejesho wa vyote. Kila mtu aliyekuja hapa, Mungu ana kusudi naye. Kila mtu aliyekuja hapa, Mungu ana mema na yeye. Kila mtu aliyekuja hapa, Mungu anao baraka kwa ajili yake. Kama Bwana singekuwa na chochote kuhusu wewe, usingekuja. Kama Bwana singekuwa na lolote, usingekuja leo. Na kupongeza, lakini namtukuza Bwana wangu aliye hai, aliye hai ambaye amekupa neema ya kuwepo hapa. Asema watu hawa wameibiwa. Na Yesu anasema tena, mwivi haji ili aibe na kuchinja, lakini anasema mimi ninakuja kuleta uzima. Kwa maana nyingine anasema mimi ni nguvu ya urejesho. Mimi ni nguvu ya urejesho. Katika maisha yetu, unaposikia wizi, inazungumza habari ya kuchukua vitu vya thamani ambavyo vinafika mahali kukupa wewe wa thamani katika maisha yako. Mwizi haji kuchukua vitu vinyonge. Mwizi haji kuchukua vitu dhaifu. Mwizi kama kuna mahali hakuna chochote ambacho ni kizuri, hawezi kuja. Mwizi kabla hajaja lazima ajue katika nyumba hii kuna kitu gani cha thamani. Kabla hajaja, lakini lazima fanye utafiti, kina nini humu ndani, niende nikachukue. Na ndio maana yuko radhi, hata kama anajiandaa, hata kama nitakufa na nife, lakini nipate kile kitu. Mungu anaposema watu hawa wameibiwa, wameibiwa nini? Anamaanisha wazi kwamba shabaha ya adui shetani, kuna target, kuna shabaha ambayo yeye anafahamu ndivyo vitu vya thamani katika maisha ya mtoto wa Mungu kanisa. Hivyo ndivyo anavyonyemelea. Na leo nataka nikwambie kitu kimoja cha thamani kuliko vyote katika maisha yako, wala sio nyumba, wala sio mke, wala sio mtoto, wala sio mali, wala sio fedha, wala sio magari, wala sio chochote. Ndio hicho ambacho nataka nikwambie, kitu cha thamani kuliko vyote katika maisha yako. Ndio kile ambacho Yesu alipokuwa anaondoka, au alipokuwa anaondoka aliwaambia wale watu, akasema ninyi hamuna thamani bila nguvu ya Mungu ndani ya maisha yenu. Akasema mkae hapa, msiende kokote, kwa sababu mkitoka hapa hamuna thamani yoyote. Lakini subirini ije nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yenu, hiyo itawafanya watu wa thamani. Kwa hiyo adui anapokuja kuiba, anaposema watu wameibiwa, wameibiwa nini? Shabaha ya adui ni kufika mahali kuhakikisha kwamba nguvu ya Mungu aliye hai haikai kwako, wala haitawali kwako, wala hauimiliki. Hata kama leo unaweza ukajihisi kama kuna nguvu kidogo, lakini kesho tu atafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba nguvu iliyoko ndani yako isikae humo ndani.
Atahakikisha vitu ambavyo vinasababisha hiyo nguvu visiendelee kuwepo na usiendelee kuvifanya. Ndio maana tumekuja hapa tunasema kwa jina la Yesu aliye hai, chochote kilichoguswa, eneo lolote lililoguswa katika maisha yako ya wokovu ulionao, katika jina la Yesu nasema uko mkono wa Bwana wa urejesho, wa urejesho, wa urejesho, wa urejesho, wa urejesho. Yesu anasema mwivi anakuja ili aibe, lakini kazi yangu ni kurejesha palipoibiwa, ni kurejesha palipoibiwa. Yesu anasema kazi yangu ni kurejesha palipoibiwa. Na mchana wa leo nasema kwa jina la Yesu, eneo lolote ambalo limepunguzwa nguvu ya Bwana na uwezo wa Mungu katika maisha yako, jioni ya mchana wa leo ni siku yako. Hatujaja kuangalia na sura, wala hatuja kuangalia kwaya zinaimbaje, hatuja kuangalia praise zinaimbaje. Utakuwa umekosea sana. Sio lengo hapa. Mimi sijaja nikutane na wewe. Lengo kubwa ni kukutana na mfalme wetu aliye hai. Lolote lilokuwa linafanyika hapa, tulikuwa tunamwandaa aje, tunamwandaa aje. Hatujaja kuangalia chochote kingine, wala hebu mwangalie rafiki yako, mwangalie rafiki yako, mwambie I don't care about you. Mwambie sijali habari za wewe. Mwambie sijali habari za wewe. Mwambie tena sijali habari za wewe. Hata kama amenuna achana naye, kwa sababu lengo la kuja hapa kila mtu analo. Mwingine amekuja kushangaa, mwingine amekuja kuangalia, lakini leo mimi nakuleta mahali pake kwamba tumekuja tukutane na Yehova. Halo? Halo? Yesu anasema nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza. Halo, kanisa ambalo litajengwa na milango ya kuzimu haitaliweza ni kanisa gani? Ni kanisa lililojaa nguvu za Mungu aliye hai. Ni kanisa lililojaa uwezo wa Mungu aliye hai. Nami nakuomba kwa jina la Yesu, ukikubali kwa mwana GICC, lazima ukubali nguvu ya Bwana ndani yako. Hey! Ukikubali kwa mtoto wa GICC, sharti moja, lazima ukubali nguvu ya kanisa. Ukubali nguvu ya kanisa. Tunalijenga kanisa la Yesu, sio kanisa la mwanadamu. Liko kanisa ambalo Yesu analihitaji, liko kanisa analolitaka. Ni kanisa lipi hilo? Ndilo kanisa ambalo limezaliwa na Roho, halijazaliwa na mwanadamu, halijazaliwa na chochote, limezaliwa na Roho, litalindwa na Roho, litakuzwa na Roho, litahifadhiwa na Roho, litapelekwa na Roho, litaongezeka na Roho, litazidishwa na Roho. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu tujaze. Halo? Halo? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nirudie kusema kitu cha thamani kwako ni nini? Ni nguvu. Ni nguvu. Halo? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Leo nataka nikwambie kwa nini tunasema nguvu. Wewe unaweza usielewe. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo utambulisho wa kanisa la Kristo. Kama huna nguvu, halo, wewe sio kanisa la Kristo. Ni kusanyiko la watu wanaomsema Yesu. Tuna makusanyiko ya watu wanaomsema Yesu, tuna makusanyiko ya Yesu. Habari za watu kumsema Yesu ni makusanyiko mengi, na kila eneo unaweza kuyapata. Wapo tu wanamsema Yesu, wanakusanyika, wanasema habari za Yesu, wanaimba habari za Yesu, wanaongea habari za Yesu, lakini hawana huyo wanayemsema. Halo? Ndio maana Yesu akasema, nyie watoto msiende kokote. Luka anasema msiende mpaka mtakapovikwa uwezo. Halo? Luka anasema msiende kokote. Paulo anafika mahali anasema, nyie mnasema mmeokoka, mlipokea huyu Roho? Wanasema hapana. Maana hapana, kwa sababu utambulisho wa kanisa la Kristo ni nguvu ya Bwana ndani yao.
Gilgal hatutambulikani mbele za Bwana kwa jina. Kinacholitambulisha kwamba hii ni kanisa la Yesu ni nini? Ni nguvu ya Mungu katikati ya kanisa. Halo? Lazima ujue hilo. Na ndio maana kitu ambacho tutakitafuta ni cha thamani kuliko vitu vyote. Halo, ni nguvu ya Bwana wetu aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikitoka katikati yetu, sisi ni kama kopo ambao lilikuwa limebeba mafuta ya kupikia. Akina mama wameshapikia, wameshatoa mafuta yote. Lile kopo wanalichukua, wanaweka mavi ya ng'ombe, ng'ombe ya kuku, wanapanda maua mle ndani. Kwa sababu nini? Kilichokifanya lile kopo lile uthamani wake ni mafuta yaliyokuwa ndani yake. Nami nataka nikwambie, uthamani wa maisha yako ni Roho Mtakatifu, mafuta yake ndani yako. Akishaondoka, wewe ni kopo kama makopo mengine, wewe ni vitu kama vitu vingine. Lakini mimi nakataa kwa jina la Yesu aliye hai kwamba hapana, hapana, kanisa ni chombo cha Bwana, likabaki chombo cha Bwana. Kanisa ni chombo cha Bwana, kitabaki chombo cha Bwana. Kanisa ni mali ya Bwana, itabaki mali ya Mungu. Nikuombe kwa jina la Yesu, acha vyote, kumbatia nguvu. Haleluya. Musa alipokuwa anatoka, halo, wanaenda safari, kitabu cha Kutoka 33 kianzia mstari wa 16, Musa anamwambia Bwana, anasema, Baba, umeniambia wazi kwamba nitoke na hawa watu. Halo? Halo? Lakini asema itajulikaneje kwa nimepata neema mbele zako? Watu watanifahamu mimi namna gani? Mimi na watu wako. Sio kwa sababu nakwenda pamoja nasi. Hata mimi na watu wako tutengwe na watu wengine walio juu ya uso wa nchi. Tutengwe. Kanisa limetengwa licha kuwa linaishi katika ulimwengu wa roho. Halo? Kinacholifanya kanisa, Musa anasema popote tutakapokwenda utambulisho sio jina bali power, nguvu. Kwa Baba, hatuondoki hapa bila uwepo wako. Musa anawaambia hatuondoki hapa. Kwa nini? Anasema anakumbuka kilichowatoa Misri ni nguvu ya Bwana. Anasema hatuendi. Mungu anasema ili mradi umeomba hicho kitu, na mimi siwezi kukuacha peke yako, utaondoka naye. Nami nasema ndugu zangu, nikwambie siku ya leo kwamba Gilgal haiwezi kwenda popote, na ninakataa, hatuwezi kwenda popote, hatuwezi kufika popote, hatuwezi kufanya chochote bila uwepo wake. Kwa nini? Huo ndio utambulisho wetu. Na nikuombe kwa jina la Yesu aliye hai, utambulisho wa wewe kwamba unaye Yesu aliye hai ni nguvu ya Mungu ndani yako. Utambulisho wa praise sio nyimbo zenu, it is the power in you, ni nguvu ndani yenu. Utambulisho wa kwaya zetu ni nini? Sio sare, sio stepu, sio sauti, ni nguvu ya Bwana kwanza, ili sauti inayotoka itoke na nguvu, sauti inayotoka itoke na mamlaka. Halo? Ndio maana Paulo anasema sikuja kwenu nye kanisa kwa dalili za kushawishi, nilikuja kwa nguvu. Huduma hatujaitwa tuchekeshe watu, tufurahishe watu, tumeitwa tubadilishe maisha ya watu. Narudia tena, huduma yoyote ya Mungu haijakuwepo ili kufurahisha watu, haijakuwepo ili kuchekesha watu. Halo? Halo? Huduma yoyote ya Mungu ambaye ndani yake yuko Bwana, lengo lake kubwa ni nini? Ni mabadiliko katika maisha ya watu. Na ndio maana vinaniona mimi, kilichonibadilisha ni nini? Sio maneno ya yule mtu aliyenishuhudia, bali ni nguvu ya Bwana iliyoambatana na lile neno alilokuwa anasema kwa habari ya Yesu ndani yangu. Kwa ni waombe wanakwaya, kabla hamjapiga step, rabasoko riboseka, power kwanza. Praise, kabla hamjashika maiki, utambulisho wenu popote nikienda, nikikaa, nikitulia.
Halo? Watu wanaanza kuimba. Anaimba, anaimba. Hata wangekuwa 10, wangekuwa 20. Nasema tu huyu anafurahisha watu. Huyu anajipendekeza tu. Huyu anataka julikane. Huyu ana Mungu. Huyu anajua anachofanya. Sasa kanisa hili tunachotaka ni kwamba utambulisho wetu usiwe majengo. Utambulisho wetu usiwe jina. Hey, utambulisho wetu uwe nguvu ya Bwana. Wakisema watu unataka kuokoka, unamtaka Bwana, nenda ile pale GICC. Unamtaka Yesu, nenda GICC pale. Ndio maana tunataka kila eneo palipopo na GICC katika jina la Yesu. Kitakacho tufanya uwe rafiki wa GICC kule na kule ni nguvu ya Bwana katikati yetu. Naomba tumkatae asiyetaka nguvu. Tumkatae anayetaka porojo. Hapana, sisi ni nguvu. Sema sisi ni nguvu. Halo? Ndio utambulisho wetu. Mwambie rafiki yako, huu ndio utambulisho wetu. Huu ndio utambulisho wa GICC. Nguvu. Nguvu. Bwana asifiwe. Ndio maana nakwambia nguvu ni muhimu sana. Kwanza ni utambulisho wetu. Lakini pia nguvu hii. Halo? Hii nguvu na usahihi ni nguvu ya mapinduzi. Unajua Yesu anasema huyu anakuja kuiba, anakuja kuchinja, lakini mimi nakuja kurejesha. Sawa? Na ndio maana lile kanisa la kwanza Biblia inasema wale watu wakaanza kulalamika, wanasema waliopindua ulimwengu wamefika na kwetu. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya mapinduzi. Ni nguvu ya mapinduzi. Halo? Tunaitaka hii nguvu ipindue mioyo ya watu, ipindue makahaba, ipindue walevi, ipindue majambazi, ipindue wezi, ipindue watu wote ambao wameshindikana, wapinduliwe wafanane na Yesu aliye hai. Halo? Halo? Hey! Hey! Na ndio maana mtu yoyote atakayejaribu kusema maneno yote yasiyofaa yatakayosababisha mtu anatoka katika kusanyiko, anatoka nje kwa sababu ameambiwa maneno yasiyofaa, huyo ni kwa kufukuza, ni mbaya kuliko shetani. Kwa sababu kazi yetu sio kupindua walioko ndani na kuwatupa nje. Kazi yetu ni kuwapindua roho zilizopotea zimgeukie Yesu aliye hai. Kwa ni kuombe, unaimba, imba ili watu mioyo yao ipinduke imrejee Yesu aliye hai. Halo, unayetumika tumika hivyo. Kwa ni kuombe kwa jina la Yesu. Hii nguvu ikishikamana na vijana, ninajua vijana watakaa nyumbani, wala wakimaliza kuimba wanakaa bure, wanasubiri kuja kuimba. Tunawataka vijana waliojaa nguvu za Bwana waende mtaani wakapindua maisha ya watu, waende mtaani wakapindua maisha ya watu, watu walioshindikana, watu ambao wanakwenda kuzimu, wanakwenda jehanamu, tupindue maisha yao, tuwageuke, wamgeuke Yesu aliye hai. Nataka vijana ambao ni jeshi la Bwana wetu aliye hai. Kuanzia sasa hivi mkifika huko, mlioko Itua badilisheni Itua, mlioko Mbalizi badilisheni Mbalizi, mlioko hapa badilisheni Nane Nane, badilisheni Mbeya. Tunataka Mbeya ifike mahali kupinduliwa, mjue Yesu aliye hai. Kwa kupitia wewe tunataka Tanzania ifike mahali kumjua Yesu aliye hai. Wakati umekwisha, hii nguvu imetolewa, sio kwa ajili ya kunena kwa lugha tu, ni kwa ajili ya kazi, ni kwa ajili ya huduma, ni kwa ajili ya hicho. Umesikia wachungaji? Vijana sio wa kwaya. Msifurahie wanapoimba hapa. Furaha yetu ni kuona wamefanya nini kwenye roho za watu. Msifurahie kwaya, tufurahie matokeo. Mungu anasema nimeweka nguvu kwa vijana. Sio nguvu ya kurukaruka, ni nguvu ya kazi. Ukiacha kufanya ya kupasayo, lazima shetani atakupa kazi. Sawa? Halo? Hiyo nguvu sio kwa ajili ya kuziniana.
Hiyo nguvu sio kwa ajili ya maneno, ni nguvu kwa ajili ya mabadiliko. Ndio maana Yesu akasema msiende kokote. Lakini siku za leo watu kuamini ni ngumu. Anaweza kaja hapa karuka ruka, lakini kumbe ametoka kufanya maasi, ametoka kufanya uzinzi huko, anatongoza ovyo, anatongoza ovyo ovyo. Hatuna watu ambao wanaweza kasimama na Mungu wao ambao wakasema mimi namtetea Yesu. Tunataka wanawake ambao wamejaa nguvu za Bwana aliye hai, wanapindua ulimwengu kwa maombi yao. Bwana anasema waite wanawake waombolezao, maana mauti imeingilia madirishani, mauti imeingilia makanisani, mauti imeingia. Sasa hivi ulimwengu umeingia mpaka kanisani. Kina mama ombeni, wanawake ombeni. Huo mdomo haukuwekwa kwa ajili ya kusengenya. Hili kanisa sio la kwa ajili ya usengenyaji. Mungu amekutakasa, amekufanya hivyo ulivyo ili usaidie kusogeza mbele ufalme wa Bwana, sio kudidimiza. Lazima ujue mwanamke kwa nini upo. Lazima ujue kijana kwa nini upo. Lazima ujue baba kwa nini upo. Huwezi ukafanya yoyote mpaka umefika mahali umejaa nguvu. Yesu atusaidie kwa jina la Yesu. Naomba tufanye mapinduzi katika ulimwengu wa roho. Tufanye mapinduzi katika ulimwengu wa giza. Tufanye mapinduzi na kuambia kwa jina la Yesu. Hicho ndicho ambacho kimetufanya tuwepo hapa. Na haya ndio maisha yetu. Mapinduzi. Sema mapinduzi. Tunataka watu wa Mbalizi waseme wale waliosumbua kule mjini wamefika na kwetu. Wa Dar es Salaam nao waseme wale waliosumbua Mbeya wamefika na kwetu. Halo, maana hapa ndipo kitovu na lazima mfanane. Sawa, tutafanana kote kwa jina la Yesu. Tutaingia kila mahali kama nyuki. Kama nyuki. Kama nyuki. Kama nyuki. Kama nyuki. Kama nyuki. Haleluya. Kama nyuki. Wanawake kama nyuki. Rako seka koriaba. Reba basanda rabakocha. Reba basika rabakocha. Rebo sanda rabakocha. Vijana na wanainuka kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai anakupenda. Mungu anakuhitaji. Lazima ubadilike. Lazima umjue Yesu. Wanaume nao wanainuka na nguvu zao. Wanampeleka Yesu kila eneo. Wanasonda watu, wanasema haya wewe tunakupeleka, nendeni mkahubiri mahali fulani. Wanaume wanaleta fedha, wanampeleka mtu anaenda kuhubiri. Tunataka hiyo kazi. Hatuna muda wa kutulia kwa sababu wakati umefika. Mwambie rafiki yako, sisi ni wana mapinduzi. Halo? Halo? Na ndio maana nasema shetani hapendi upokee nguvu. Pokee nguvu. Anataka tutue wapo wapo tu. Wapo wapo tu. Tufanye vitu vile tu kama wengine wanavyofanya. Hapana. Hapana. Sawa? Halo? Halo? Bwana asifiwe. Nguvu ya Mungu ndio utambulisho wetu. Nguvu ya Mungu ni nini? Ni nguvu ya mapinduzi. Halo? Nguvu ya Mungu ni nguvu ya ushindi kwa kanisa. Ni ushindi juu ya nguvu za dhambi, ni ushindi juu ya nguvu za giza. Sawa? Hii nguvu ipo kutusaidia kushinda dhambi, hii nguvu ipo kutusaidia kumshinda adui. Ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 17. Enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Enendeni kwa roho. Tutaenenda kwa roho ili tushinde dhambi, tushinde tamaa, tushinde kila kitu. Bwana asifiwe sana. Nataka katikati yetu dhambi isitamkwe. Dhambi mwiko. Mwambie rafiki yako hapa, dhambi mwiko. Dhambi mwiko. Dhambi mwiko. Halo, macho yoyote ya tamaa kwa nguvu ya Bwana itoke hiyo tamaa, uendelee kusonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Halo? Halo? Hii nguvu ndio inafanya mabinti Wawe na ushindi na ujasiri wa ajabu. Hey, kijana anapokuja kwako anakuambia binti, moyo wangu unalipuka lipuka kwako. Mwambie kama unalipuka lipuka, huyu binti hawezi kushika nini? Hey, unalipuka lipuka, pole kwa ajili yangu, pole. No, no, no. Unasema unalipuka lipuka, unalipuka lipuka, weka mkono unapolipuka. Kwa mamlaka ya Yesu, kinaosababisha ulipuke, toka. Hey! Binti, unajua kwa kweli mimi nimekumind sana. Nimekumind sana. Mama umenimind sana. Kwanza muulize unajua maana ya kumind? Na kuna wengine mnadanganya tu. Nimekumind, nasema unaweza kujiona amenimind. Mimi ni mtu ajabu. Waliojaa roho hawako hivyo. Hawako hivyo. Hawako hivyo. Wanajua hata kama neno kumind sio hilo, lakini wanajua anaye mind kuliko watu wote kwa uhalali na ukweli anaitwa Yesu Kristo. Hello? Kwa nataka mabinti vijana ambao mioyo yao imejaa Yesu. Tamaa ya ujanani imekaa mbali. Sawa? Macho ya tamaa yamesafishika kwa damu ya Yesu aliye hai. Moyo haulipuki kwa sababu ya sura za mabinti. Moyo haulipuki kwa ajili ya maumbile yao. Moyo unalipuka kwa sababu hawajafanya kazi ya Bwana. Tunawahitaji watu wa jinsi hiyo. Mwambie tamaa ya macho hapa tunazika. Tamaa ya mwili tunazika. Tamaa ya fedha tunazika. Tamaa ya ukubwa tunazika. Acha Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Halo, hii ndio nguvu ya ushindi juu ya maisha yako. Tunaitaka kanisa hili yote, kila mtu aliyoko katikati yetu amuone Bwana wetu aliye hai. Halo, halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sharti moja la kusema mimi ni mwana GICC ni utakatifu. Sio fedha zako, sio elimu yako. You know, you don't know, you don't know. Sio elimu yako, sio fedha zako, utakatifu. Mwambie rafiki yako, mwambie hapa hatukuheshimu kwa ajili ya ulicho nacho, tunakuheshimu kwa sababu na Mungu wa kwetu. Upo? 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 Lengo ni kwenda mbinguni, sio hapa duniani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio nguvu ya kushinda dhambi, lakini pia ni nguvu ya kushinda nguvu za adui. Ninakataa na ninasema kwa jina la Yesu, miongoni mwa dhambi ambazo inatakiwa utengwe ni kuminywa na wachawi. Mungu angekuwa ananipa nafasi, nasema sasa, hebu ngoja nifike mahali Baba nionyeshe ni nani anaminywa usiku. Nikikuta tu umeminywa usiku, asubuhi nakuja nasema njoo kwanza. Naanza pole sana kwa hiyo usiku. Na wewe utasema kwa kweli usiku ulikuwa tabu. Sasa ilikuwaje? Nimeminywa, nimejambiwa, nimeminywa kila kitu. Sema oh, mlango ulioingilia utoke huo. Kwa sababu hapa tuko kumtangaza Yesu, hatupo kumtangaza shetani. Na ndio maana inakuwa tabu sana. Sisi lazima shetani tuminye, sio yeye atuminye. Marufuku kabisa kuminywa kwa jina la Yesu. Na ndio maana wachungaji yoyote, mshirika yoyote akija akisema baba nahama ile nyumba kwa sababu ya wachawi, apitilize huko huko. Sisi nyumba za wachawi watupe tuzikae, zilizoshindikana tukae. Halo, wala usianze kumwombea baba muwezeshe. Hapana, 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 hapana. Umeshindwa kukaa kwenye nyumba ya wachawi, toka. Biblia inasema, Yesu anasema mimi nimekuja kuziharibu kazi za shetani. Hatujaja kuharibiwa hapa. Yesu amekuja kuharibu kazi za shetani. Alafu wewe unaharibiwa. Nimeshindwa kukaa eti naminya usiku ile nyumba ya wachawi. Waambieni wachawi wote, nyumba zote za wachawi ambao hazikaliki. Sawa? Waje kwetu wasema bwana nyumba yangu haikaliki. Haikaliki eh. Okay sawa. Mimi naenda kukaa. Sharti moja, unataka nilipe nisilipe? Wewe kakae tu utalipa kwa baadaye. Beba vyombo vyako nenda kakae.
Kakae pale. Halo? Halo? Nyamumuoni ndugu yetu Paulo? Kuna jamaa anaroga pale wakati anahubiri Injili. Paulo akasema, wewe Elima, unafanya nini hapa? Unaroga hapa? Wewe unaroga hapa, mimi nahubiri Injili. Na kuonea huruma, utakuwa kipofu kwa muda. Tunataka kanisa ambalo limejaa nguvu. Nguvu inakupa mamlaka ya kutamka na vitu vikatokea. Sawa? Kanisa lisilo na nguvu halina mamlaka. Lina makelele. Hatutaki kelele. Tunataka nguvu na mamlaka. Ni marufuku mchawi kupita hapa usiku. Hata kupita kwenye mpaka. Marufuku. Marufuku. Ni marufuku mchawi kukukuta kwenye nyumba yako. Marufuku. Siwezi kukutwa. Halo? Akija anakuta jiwe. Akija anakuta moto. Akija anakuta bahari. Siwezi kukutwa mimi. Wewe unakuta vipi? Kuna connection ulionao kwa ajili yake. Halo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hii nguvu ni nguvu ya ushindi juu ya nguvu za giza. Juu ya nguvu zini? Za giza. Sawa? Watu wowote waliojaa nguvu hawaonewi. Ukiona wanaonewa hawajajaa nguvu. Kazi yako na biashara yako haipaswi kuonewa. Ndicho kilichomkuta Samson. Ukipungukiwa nguvu kuna kuonewa. Samson alikuwa na nguvu mpaka ya kubeba mageti na kila kitu, lakini nguvu ilipompungukia wakamchukua, wakamfanyisha kazi, wakamtoboa macho, akaanza kufanya kazi kama mtumwa. Ndivyo inavyotokea. Kanisa likikosa nguvu, shetani anafanya pendavyo ndani ya kanisa. Shughuli zetu zinafika mahali kukamatwa, tunaonewa kila siku. Halo? Bwana asifiwe. Biashara inaonewa kila siku. Wanajibebea hela kila siku. Unafanya biashara, mtaji upo, faida hamna, umeuza kila kitu. Kimekwenda wapi? Ni uonezi. Kazini kwako unaonewa kila siku. Unafanya vizuri lakini kila siku ni wakufokewa. Kwa nini? Wewe ukifanya vizuri, kumbe umeweka sura ya mtu mwingine, unakuwa sio wewe. Ndoa yoyote ambayo haijajaa Mungu, unafika mahali mwanamke unashangaa mlivyokuwa mnapendana zamani, sasa hivi imekuwaje? Unachukiwa bure mwanamume, unachukiwa bure mwanamke. Kwa nini? Kumbe sura amebadilisha, ameweka nyingine. Mke wako anakuona mwingine, mume anakuona mwingine. Hasira hasira tu. Kwa nini? Uonezi umeingia, hakuna nguvu. Naomba tujae nguvu. Tujae nguvu. Tujae nguvu. Tujae nguvu. Hii ni nguvu ya ushindi. Tunataka ushindi katika maisha yetu. Hii nguvu ni nguvu ya mapinduzi. Tunataka mapinduzi maeneo yote ya maisha yetu. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka ushinde juu ya uchumi, ushinde juu ya maisha yako. Na kwa jina la Yesu aliye hai, Gilgal tunataka nguvu ya uchumi, nguvu ya Mungu. Umeelewa? Umeelewa? Nguvu ya Mungu na nguvu ya uchumi. Hivi vitu tunavihitaji. Sawa? Kwa hiyo sisi hatuamini kwenye umaskini. Kwa sababu Mungu wetu sio maskini. Na hajawahi okoa maskini. Hajawahi kukuza maskini. Anawaokoa maskini, kuwatoa kwenye umaskini ili wapokee utajiri wake. Kwa maana hiyo, ukiwa maskini umejitakia. Na ndio maana GICC hatuamini kwenye jobless. Mwanamke yoyote lazima ufanye kazi. Hata kama mume wako amesema usifanye, tunataka kufanye. Fanya kazi. Vijana wowote fanya kazi. Mabinti kazi. Hatutakubali mtu yoyote huko ndani aseme mimi niko tu, niko tu. Uko kivipi? Yesu mwenyewe alifanya kazi. Anasema mimi nafanya kazi, niko hapa nafanya kazi ya Bwana.
Ha? Hataki mama waombaomba nyumba kwa waume zao. Wanawake mupo? Mwanamke upo? Mwambie mwanamke kazi. Huyu ndio anahitaji apewe, apewe, apewe. Lakini wewe sio wa kupewa kila kitu. Umepaka hii tukupe. Hii tukupe. Hii tukupe. Ah, no, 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 no. No, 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 no. Sema no, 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 no. Waliojaa roho, no, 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 no. No, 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 no. Waliojaa roho wanafanya kazi ya kiroho, wanafanya kazi ya kimwili. Wamejaa nguvu ya kiroho, wamejaa nguvu ya. Tukisema tunakwenda kuhubiri, hatuendi kwa mguu, tunakwenda na vyombo na fedha. Tukifika pale tunapiga injili, ufalme wa giza unanyamaza. Lakini pia nguvu ya fedha tunayo, tumefanya kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni miongoni mwa watu wanaamini katika nguvu za Mungu, wanaamini katika nguvu ya fedha. Kwa Mungu aliye hai atakupa ushindi kila eneo ukijaa nguvu za Bwana aliye hai. Wako maskini ambao waliokuwa maskini wa kutosha, baada ya kumpokea Bwana wakabadilisha maisha yao. Katika vitu pasa kuchukia ni roho ya umaskini. Waliojaa nguvu wamejaa matumaini na maisha yao yanaweza kugeuka anytime. Hello? Hello? Nguvu ya ushindi ni utambulisho wetu. Hello? Ni utambulisho wetu. Ni nguvu ya mapinduzi. Ni nguvu ya ushindi kwa kanisa lake. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inatupa uthamani kwamba sisi ni akina nani. Sisi ni akina nani. Sisi ni akina nani. Na mamlaka tutakuwa nayo. Popote unapokaa uende na mamlaka. Popote unapoishi uende na mamlaka. Unapofanya biashara uende na mamlaka. Unapofanya kazi uende na mamlaka. Kwenye ndoa yako mamlaka ya nguvu zozote zinazonyemelea kwa jina la Yesu aliye hai. Halo? Halo? Uende na nguvu ya mapinduzi unakokwenda kwa jina la Yesu. Nguvu ya mapinduzi juu ya miili yetu. Hata kama kuna magonjwa ambayo yamefika mahali tunaishi nayo kwa muda, tunafanya mapinduzi leo kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho kokote kaukwenda, uende na nguvu hii kwa jina la Yesu aliye hai. Uende na nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Uende na nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Huo ndio uhai wetu. Huo ndio ushindi wetu. Huo ndio ujanja wetu. Hiyo ndio jeuri yetu. Hiyo ndio jeuri yetu. Tunapotoka hapa, tunataka kwaya zilizojaa nguvu za Bwana. Praise zilizojaa nguvu za Bwana. Halo? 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 Mnapokwenda huko nenda kumtafuta Mungu zaidi. Kwa sababu nguvu haiji vivi, ni kwa kumtafuta. Katika jina la Yesu aliye hai. Yoyote asiyetaka kuomba kwenye kwaya yenu mwekeni pembeni. Semeni hapa prayer. Nasema tena kwa jina la Yesu, hii nguvu haiji kwa mbwembwe, inataka kutafutwa. Mungu anasema mtafuteni Bwana na nguvu yake. Kwa sababu hiyo tukamtafute Bwana kwa maombi. Kwaya maombi, asiyetaka aondoke. Waimbaji binafsi, hata kama we ni binafsi, ili mradi unaimbia kwenye madhabahu ya Bwana, hatutaki mbwembwe, leta nguvu hapa kwa jina la Yesu. Waimbaji binafsi wote GICC, kamtafute Bwana aliye hai. Praise, asiyetaka kuimba asiguse vyombo, asiguse maiki, asiyetaka kuomba. Kwa sababu hiyo qualification, sifa ya kwanza ya mhudumu wa madhabahu ni prayer, maombi na utakatifu. Ndio maana tunakuwa na kwaya zenye masengenyo humo ndani, zenye kuoneana wivu. Mbona mimi sijaimbisha? Mbona mimi sijaanzisha? Mbona mimi sijapiga? Hatuko hapa kujionyesha.
Hatuko hapa ili watusifie, tuko hapa kumtumikia Bwana aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Tunataka tukisimama popote aonekane Bwana aliye hai, usionekane wewe. Popote tukisimama aonekane mfalme, usionekane wewe, katika jina la Yesu. Twende na unyenyekevu wa Bwana wetu aliye hai, kila eneo tukatende kwa unyenyekevu katika jina la Yesu. Waliojaa Roho hawakai bure kanisani, wana jambo la kufanya. Unapotoka hapa, wakupiga deki kapiga deki, wakuombea kanisa kaombea kanisa, wakuombea mchungaji kaombea mchungaji, wakuimba nendeni mukaimbe, asiwepo hata mmoja wakukaa bure kwa jina la Yesu. Pokea neema. Rebosakaba. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Hili ni kanisa lako Yesu. Nani atatuwezesha jambo hili? Ni wewe tu Roho Mtakatifu, ni wewe tu Mungu wa pekee, ni wewe Bwana utupendaye, ni wewe Mungu unayetujali. Baba yetu, umetuita, umetuita kwa makusudi, umetuita kwa ajili ya watu, umetuita kwa ajili ya ulimwengu, umetuita kwa ajili ya Mbeya, umetuita Yehova ili tukuwakilishe Tanzania, tukuwakilishe Mbeya Yesu. Baba yangu wa pekee, tutakuwakilishaje bila nguvu yako? Wewe ndio uliyenena Yesu, ukasema tusiondoke wala tusiende kokote mpaka tupokee nguvu. Angalia siku za leo, tumefanya mambo kwa mazoea, eti kwa sababu niliimba hivi jana na kesho nitaimba, eti kwa sababu nilihubiri hivi na kesho nitahubiri hivyo. Hapana, hapana. Mungu tusaidie, tujae nguvu kila wakati, tuwe wapya.
The Alpha and Omega, we worship you alone.
Hallelujah.
You are worthy to be praised.
Wewe ni Alfa,
Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
oh,
Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
stahili sifa,
Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
oh, wastahili sifa,
Wastahili
oh,
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka mzigo huu katika mgongo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Toka kwa jina la Yesu. Yes. Yes, Lord. Ndio Yesu. Mzigo huu, mzigo huu, mzigo huu, mzigo huu kwenye mgongo kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. 1, 2, 3, toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante Mungu wetu hai, katika jina la Yesu. Amen.
Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu na Baba yetu pekee. Thank you Jesus. Yes. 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 Baba yangu aliye hai, mzigo wote. Hallelujah. Asante kwa uzima wako katika jina la Yesu. Amen. Sikiaje?
Jisikia vizuri.
Ilikuwaje?
Nijisikia uzito.
Salama. Baba, kwa jina la Yesu natamka hii mikono itafanya kazi ya kwake. Hila zote juu ya mikono hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka! Yes. Leta mkono, leta mkono. Shika vizuri. Mikono yote shika. Yes. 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 Ndio Yesu, hii mikono ifanye kazi ya kwake. Ifanye kazi ya kwake. Wewe adui, kwa ajili ya mikono hii, hii mikono haitafanya kazi nyingine. Na ajili ya moto kwenye mikono hii. Moto, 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 moto. Fire! Yes. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu. Haleluya. Mikono ilikuwa ilikuwaje?
Ilikuwa mizito. Ilikuwa mizito.
Ikoje sasa?
Mepesi.
Haleluya. Kabla sijaendelea, usiku moyo unalipuka usiku. Kimbia haraka. Kila usiku unalipuka. Sogea. Weka mkono kwenye. Yes. Yes, Lord. Jesus. Yes. Ndio Yesu. Ndio. Natamka kwa jina la Yesu. Yesu wa pekee. Yesu mwenye nguvu. Wewe uletaye shida na kugusa mioyo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka sasa hivi kwa jina la Yesu hai. Sasa hivi huo moyo, muunganiko wowote, muunganiko wowote, muunganiko wowote, muunganiko wowote, fire kwa jina la Yesu hai. Muunganiko wowote, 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 muunganiko wowote, muunganiko wowote wa nguvu za giza, nguvu za shetani, nguvu za giza. Wewe uletaye taabu usiku, unayeminya moyo, unayeminya moyo, unayeminya moyo, natamka sasa hivi kwa jina la Yesu, fire! Yes, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Kamba zote zinazotumiwa kuvutia huo moyo, kuvutia huo moyo, kuvutia huo moyo, kwa jina la Yesu, fire! Achia moyo, achia moyo. Wewe ni Mungu aliye hai. Fire kwa jina la Yesu. Baba yangu ni mwema, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, haleluya, natamka wepesi kwa ajili ya moyo huu. Yes. Fire kwa jina la Yesu. Fire. Fungua tu vitu vyako. Toa. Safisha moyo, safisha, safisha. Safisha, achilia moyo. Yes, achilia moyo. Achilia. Achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka uwe salama. Toka uwe salama. Moyo uwe salama kwa sasa.
Kwa jina la Yesu ulale salama usiku. Toka kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Baba, asante wewe ni Mungu. Natamka huu mwili utatawaliwa na Yesu aliye hai. 1 2 3. Toka! Uwe salama na wepesi kwa moyo huu kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you Lord. Baba, kwa jina la Yesu aliye mwema. Haleluya. Yesu aliye mwema. Asante uliye hai. Amen. Ukoje moyo wako? Ukoje?
Naona wepesi, ulikuwa mzito. Usiku nikilala nakuta kama nakaba afu jasho linanitoka. Sasa hizi nimekuwa mwepesi.
Ukoje moyo wako?
Ulikuwa unalipuka sana. Uko unalipuka.
Unalipuka lipuka. Sasa uko salama?
Nilikuwa nikiingia darasani moyo unalipuka na BP, nilikuwa nashindwa hata kufundisha. Sasa hizi niko vizuri.
Moyo ulikuwa unalipuka usiku nikilala nashtuka moyo unaenda mbio. Sasa hivi.
Sogea. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia sasa Mungu wangu aliye hai, natamka uzima wa moja kwa moja na ulinzi wako wa kipekee na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu aliye hai. Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu aliye hai. Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo na ulinzi hai. Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo na ulinzi wa Bwana. Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo na ulinzi wa Mungu aliye hai. Haleluya.